Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Ni wazee wa 5G, ni wazee wa 5G, watani wa jadi kabisa wenzao wakiwa wanavutana mtaani, na haya ndiyo ambayo tumeweza kuyasikia na tumekuletea hapa mezani, wakati kila mmoja akiweza kujibwambafai.
Chama wanaoizamisha Simba na huyu huyu anazungumzia kitu ambacho hakipo.
Kwa sababu kwa mujibu huwezi ukanitengua wanachama kwa mdomo.
Ikiwa Ahmed Ally amekiri kwamba Yanga ni klabu bingwa, ni klabu bora.
Ahmed tumwandikia barua, wanachama tumwandikia barua.
Mohamed Ali.
Ahmed Ally sio Mohamed Ahmed
Ahmed.
Ukishafungwa klabu iliyokufunga lazima isifike, sio kwamba ni klabu bora tu.
amesema kwamba Yanga ni klabu bora na nini, kwa kweli na akatemeshwa usemaji kwa muda na wachezaji watano.
Sema klabu bora sio tatizo.
Sasa Ahmed Ally, mimi ni mwakilishi Mwanza, mimi ni mwakilishi wa Mwanza, niliambiwa niende nafuatiliwa kwenye jiwe, kwenye vijiwe.
Klabu bora hata Azam ni klabu bora. Kwani Azam sio klabu bora? Azam ni klabu bora na Namungo ni klabu bora, nafasi ya 70 kwenye viwango vya CAF. Namungo Tanzania, Namungo yumo
Nafasi ya 70.
Mimi niliambiwa kwamba niende nafuatiliwa kwenye vijiwe, mashabiki tu,
Namungo si yumo kwa vilabu, renki za vilabu kwa mujibu wa CAF. Namungo yumo,
mashabiki ambao umesema kiazi kile kinaitwa
sio klabu bora.
Anaita wewe unaitaje ile kiasi wewe?
Macherema. Umeachishwa wanachama wa Simba kuanzia umesimamishwa.
Niandikie barua uniletee, alafu uitishe kikao cha wanachama.
Mwanachama wewe wako huna hata kadi, lete
Kadi ninayo, ipo kwenye simu. Electronic, sisi tumemaliza mzee.
hizo za kubumba,
Hakuna mambo ya kusumbuana habari za zamani, leta karatasi. Ni electronic hii hapa, analipia 1700, mzigo unaenda.
Nimetuma kuwatemesha, umetemeshwa wanachama, umesimamishwa kwa muda bwana.
Leta barua.
Ahmed Ally msemaji wako naye wote mmetemeshwa.
Leta barua. Leta barua nipokee.
Mwanangu wewe ametemeshwa.
Leta barua nipokee.
Hii mzee acha ituue tu yetu.
Eh?
Hata kama sisi tushakuwapiga sisi 5 2010, umesikia?
Mimi nakwambiaje? Yaani mimi nimekuja kugundua kumbe nyinyi mpo
2012 tuliwafunga Yanga sisi goli 5 kwa 13.
Mkiwa wadogo hamjui hata kunawa.
2012
13.
13.
Umeshango marogesha ni wengi.
13 goli 5 kwa 0.
Kumbe Sanga Marugesha ni wengi.
Sio 5 6.
Kumbe Sanga Marugesha ni wengi.
Mimi nimekuja kugundua hawa wana Yanga tulipo sisi walikuwa wanapatamani sana,
Hivi digitali na nini ile mmeisema?
na tukifika
Analog. Analog.
Analog na digitali ipi kali?
hiyo hatua ambayo tunataka
Sasa
Wewe
tufike, nyinyi mtakuwa wapi?
unazungumzia digitali badala ya analog. Watu wamehama kule, mko wapi ninyi?
Kwani kuna takwimu data, maana ya kazi data ni nini?
Ni hivi
Maana ya data ni nini?
Naam.
hawa ninyi kama mna nani ni sawa na kina Lupondi je.
Ndio.
finali klabu bingwa.
Nakuambia
Wewe mbona waga utakagi huo muwasho?
hivi
Wakubwa Tanzania.
Nataka nikupe maneno aliyosema rais
Unauogopa.
sisi klabu bingwa, ngoja nikuambie, na hata ukikutana na mimi kaniuliza,
wako ati. Ngoja mzee nikunukuu.
Dawa hiyo.
sisi klabu bingwa hatuna renki ya kucheza klabu bingwa, tutafungwa na area hii.
Asante kwa kujua.
Hamna kwenye kundi lenu sisi tunajua tu kutoboa mtoboa, ila mfike nusu finali. Sisi tunanyosha mkono mzee wangu, tuna appreciate Yanga
Ni hivi na
Asante kwa
na uongo nini?
hivi, sisi kocha wetu alisoma mchezo wa kuifunga Simba,
Si ndio? Kule mlipofika nusu finali klabu bingwa, sawa?
sema nyinyi mna wachezaji ambao wanazielewa hizo game, yaani sio wageni.
Sisi tunanyosha mikono. Pigisha akili na mbukuku hapa, yani wapigia yani hesabu
Wachezaji wote wameshacheza mashindano.
hiyo na hii
Mengi.
Lakini kashacheza.
tutafungwa na Al Ahly. Sio kwamba Al Ahly tutamfunga.
Nani Zizou kashacheza mashindano.
Mimi naitwa sio Zizo, Zouzoua.
Mtwara bila boka siwezi nikalala. Jana nimeboka
Night. Jana hivi ulipotea muda gani?
Yaani Simba mgogoro uko mkubwa kwenye uongozi wa Simba. Kuna tatizo.
Mgogoro umetoka sasa hivi baada ya kushindiliwa 5.
Hakuna tulikuwa tumediscuss toka mapema mzee hilo swala.
Kwa nini msimalize sasa?
Kocha aondoke ni mashabiki. Toka kitambo.
Bodi.
Bwana
Moja kwanza ikaondoke.
Ni bodi ya uongozi ilikaa.
wewe niambie kitu kimoja kama
Moja nataka endelee.
Mo alitaka aongezewe nafasi. Mbona kocha wewe kama unaangalia mpira Ulaya, mbona kocha wa Man U bado yupo mpaka leo?
Malengo aliokuwa nayo. Unajua kitu kimoja tunaangalia sasa.
Simba mmegawanyika, Simba mmegawanyika mara hii.
Kazi ya maneno. Mpira wa Bongo. Sawa. Hata kama unakuwa kwa
Kuna wale friends. Ngoja nimwambie huyu kwa sababu mimi Dar es Salaam niko dogo.
Kwenye anaingia.
Sisi kwetu leo ndondo huyo.
Ngoja niwaambie haya madogo kwa sababu ni wachanga. Mimi da niko sasa hivi na nini. Simba inagawiwa na watu wao.
Tatu.
Friends of Simba. Friends of Simba hawamtaki Mo.
Umeona tulitoka kwenye wenyekiti.
Ninyi mashabiki kindakindaki mnaojiita kindakindaki
Tunamtaka Mo kweli.
kwa sababu hamna hela.
Bila Mo.
Lakini nyinyi
Hatuna hela.
Bila Mo mtafungwa 10.
Hatuna hela.
kipindi wao kwa Mwinyiza hela wanatembeza bakuli.
Kwa sababu Mo ni mwezeshaji, mdhamini.
Sasa Friends of Simba wale Wachaga hawamtaki nani?
Sio maana ya kuwa na mdhamini. Ili uweze kuwezeshwa upate pesa ya kuweza kuwezesha timu zako.
Hiyo ndio inawaua sasa.
Haiwezi kutua.
Kwani Yanga wana hela gani?
Kwani wewe kwani una mdhamini? Si una GSM?
GSM pale pale.
Yanga tuna hela ya kuwafunga 5, si ndio hiyo?
GSM pale. Kuna GSM pale.
Hakuna wapi mzee, hakuna kitu kama hicho.
Miaka miwili mfululizo.
Kipindi kile Mwinyiza hela akatembeza bakuli mkamfukuza kocha yule.
Sasa hivi mnatuita watembeza bakuli.
Kipindi kile si ndio?
Imebaki story.
Watembeza bakuli.
Wana Yanga hapa.
Sisi hatuja kushika bakuli tukaomba misaada wana Yanga washangilie.
Haya, watembeza bakuli hao wana pesa.
Huo ushindi umeisha. Sisi tumeomboleza jana, hatutaki tena kulialia.
Miaka miwili, huu unakuja watatu.
Tumechoka kulialia sisi. Habari za kulialia kutoka jana juzi mpaka jana tulie tu tumelia magoli mangapi?
Mama aliahidi goli kila goli shilingi ngapi?
Sio ligi
Hamna, sio huku.
Tumemaliza.
Timu ya taifa. Wala wamepewa
Kimataifa.
Ng'ombe 5.
ng'ombe.
Ni hivi, sisi sio watu wa kuzuia
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.